Sasa leo tunapata nafasi ya kusonga mbele. Hamisi baada ya kurejesha vitu ambavyo alikuwa navyo, ambavyo alikuwa na vitumia vitu vya Selina. Hii ni baada tu ya kumpumzisha Selina katika nyumba yake ya milele, lakini ndugu wa Selina, hasa kaka zake na ndugu zake na jamaa zake, wakamwambia Hamisi anapaswa kurudisha ama kukabidhi kwa sababu hawakufunga ndoa. Hamisi anasema nimeishi na Selina kwa miaka 5, ndio tulikuwa tunaishi kama mke na mume pasipo ndio kufunga ndoa, lakini tuna mipango mingi tulipanga, tuna maendeleo mengi tulikuwa nayo, pamoja na kwamba nguvu kubwa alikuwa nayo Selina. Yani kuanza biashara ya chakula, vitu vyote, lakini siku 6 kila kitu nilikabidhi. Ni kweli hivi vitu ni vya Selina kabisa, mimi nilikabidhi, lakini baba na mama wa Selina, Hamisi anasema walimpa kiasi cha shilingi 500,000. Hamisi anasema nikaanza safari kurudi Kigoma nikiwa sina kitu, yani hapa nina begi tu na begi tu la nguo. Nikaanza safari kutoka Arusha kurudi Kigoma. Hamisi anasema nimefanikiwa kurudi Kigoma, ndiko nilipozaliwa, ndipo asili yangu. Nimerudi Kigoma. Hamisi anasema nimefika nyumbani kama kawaida. Ni muda mrefu, ndio, ni muda mrefu tangu nilipoanza maamuzi yangu na kuamua kuambatana na mpenzi wangu Selina kipindi cha uhai wake. Sasa ninarudi hapa kijijini. Aise, najisikia vibaya kweli. Unajua kuna namna mtu unarudi sehemu uliotoka, lakini unajua kilichokutoa. Yaani unajua unarudi lakini una maumivu. Hamisi anasema nimerejea hapa katika ardhi hii ya Kigoma tena kwa mara nyingine. Hamisi anasema nakumbuka sana siku hii. Baba yangu alinipokea. Baba mara nyingi yuko nyumbani. Baba alinipokea akaniambia karibu sana kijana wangu, karibu sana Hamisi. Nikamwambia asante baba. Baba akaniambia vipi za huko? Nikamwambia salama. Nikamsalimia baba, akasema nimefurahi sana kukuona, lakini naona kama hauna ile nuru ambayo unakuja nayo siku zote. Vipi ulipotoka ni kwema? Hii ni kauli mzazi ananiuliza. Baba yangu. Baada ya kufika tu nyumbani nikamwambia baba, ngoja niweke begi kwanza, lakini kwema. Akaniambia lakini sio sana. Inaonyesha sio kwema sana kwa sababu nategemea hata kama unakuja basi tungepata taarifa zako kuwa unakuja, lakini pia ni kwa muda mrefu uliondoka hapa nyumbani na ujio wako pengine tungeona umekuja na yule mwanamke wako. Moyo wangu ulishtuka sana baba alivyotaja mwanamke wako. Basi mimi nikaweka begi ndani. Hapa nje kwetu, hapa nyumbani kwetu nje kuna kibench kipo hapa ambacho mara nyingi watu huwa wanakaa, tunakaa hapa. Mimi nikatoka nikakaa hapa. Baba akaniambia kama kawaida, unajua hii nyumba watu wameenda huko kupambana, nipo mimi. Vipi za mjini? Nikamwambia mzee acha tu. Akaniambia kwa nini? Kuna kitu ambacho utahitaji kula? Maana unajua hapa mchana kuna vitu ambavyo mimi nilifanya, sijui utaweza kula. Nikamwambia mzee, hebu acha kwanza hivyo vitu vyote nitakula hata baadaye, lakini naomba nikushirikishe jambo. Hii ni siku tu nimefika. Mzee akaniambia niambie. Nikamwambia baba, ninavyozungumza na wewe, yule mwanamke kipenzi, mwanamke wangu, mwanamke ambaye nilimpenda sana, mwanamke ambaye bado anaishi katika moyo wangu, yule mwanamke baba hayupo. Baba akasema hayupo, kaenda wapi? Au umeamua kusimama kwenye msimamo wa kuja kumuoa huyu wa huko?
Ni muda mrefu, atakuwa hana mchumba kweli? Nikamwambia baba, hata sio hivyo, yule mwanamke amefariki dunia. Babangu alishtuka, akaniambia, mwanangu, ni kweli Hamisi unachokisema? Ni nini shida? Nini kilitokea? Nikamwambia baba, aliumwa. Yani tumepata taarifa kwamba anaumwa. Yani nimeenda kujua mengi baada ya kifo chake, kumbe alikuwa na kansa ya ubongo. Baba akasema pole sana. Sasa kwa kipindi chote ambacho mlikuwa mnaishi, hukuwahi kugundua tatizo lonalo mpaka kifo hiki kimekushtua na kukushangaza sana? Nikamwambia baba, ni kweli, kwa kipindi chote ambacho tupo sikuwa najua na shida hiyo, kwa sababu tulikuwa tunafanya shughuli zetu kama kawaida na hakuwahi kuniambia kitu kama hiko. Unajua ninaongea haya lakini ninaongea kwa uchungu, si kawaida kama unavyosikia, ninaongea kwa maumivu makali. Mtu anapotaja mwanamke huyu katika maisha yangu huwa nahisi anatonesha kidonda, kwa sababu ninamkumbuka sana. Ninakumbuka hatua zangu, ninakumbuka maendeleo yangu. Ndio, yani mimi ni mwanaume ambaye hata muonekano wangu kwa sasa hivi nilipofika hapa kijijini, pamoja na kwamba baba amenipokea, nasema kwamba sura yangu inaonekana kama nina huzuni. Huyu ni mzazi ametazama hivi. Lakini nimekuja kijijini nina afya. Yani nina afya kabisa. Yani mimi sio yule ambaye niliondoka. Maisha safi. Nilikuwa naishi maisha safi mimi. Nashika pesa kabisa. Leo hii nipo hapa kijijini, nimekuja. Nawaza mambo mengi kwenye kichwa changu kabisa. Na niseme kitu, unajua wakati nipo na Selina, sio kwamba kuna kauli inaita kubweteka. Mimi sikubweteka. Nilitulia kwa sababu kila nilipokuwa nikijaribu kuomba kazi nakosa, naenda ofisi nyingi nakosa. Sasa Selina akasema ni bora nisimame kwenye kazi hii, biashara ya chakula. Ndio. Kwa hiyo nikasema sitaki tena kupambana pambana huko kutafuta kazi, kwa hiyo nilitulia. Sasa hapa ndo nawaza naanzia wapi. Nazungumza na baba. Baba akaniambia basi karibu sana, karibu tena kijijini. Karibu tena kijijini, lakini pole sana. Kaka yako yupo hapa na dada yako, utawaeleza alafu utajua nini utafanya. Na hawa sasa hivi wana vitu vao wanafanya bwana. Ndio. Hiki ni kijiji chako, siamini kama utapata tabu. Karibu sana. Baba akaniambia sentensi. Basi tulikaa, mama akarudi. Mama aliporudi akaniambia nilijua utarudi tu. Nikamwambia mama, nimerudi, unaendeleaje? Akaniambia mimi naendelea vizuri. Haya, na nyie mnaendeleaje? Nikamwambia tunaendelea vizuri, mimi naendelea vizuri, lakini mwenzangu Selina amefariki. Mama akaniambia jamani, dada wa watu, pole sana, pole sana mwanangu, ndio maana umerudi, nilijua tu utarudi, lakini pole sana, aliumwa. Nikamwambia hata sijui mama, ndivyo aliumwa. Mimi nimejua mengi baada ya kufika hospitali, lakini nimejua mengi baada ya kifo chake. Ndiyo. Mama akaniambia pole, nikamwambia asante. Ndugu zangu niliweza kuzungumza nao pia walisikitika sana, lakini nakumbuka kuna kitu kaka aliniambia usiku wakati tumelala, kwa sababu mimi ninalala na nilibidi nilale na kaka chumba kimoja, kwa sababu nilikuwa natamani kuzungumza naye mambo mengi sana. Usiku kaka akaniambia kitu, akaniambia Hamisi, unajua nafikiria tu namna ambavyo unanielezea, nahisi kama vile kitu hakiniingii kichwani. Kwani wakati upo na Selina ulisha kugundua anaumwa, labda kulalamika kichwa ama kulalamika chochote? Mbona unanipa taarifa Yaani za mtu unayeniambia alichokuwa kitu anachoumwa na mtu ambaye mimi amekuja Selina nimemuona. Mbona alikuwa ni binti ambaye muda wote ana furaha, anaonekana hana shida kubwa kiasi hicho mpaka anafikwa na umauti. Nikamwambia ndio kaka, hata mimi nimeshangaa kama wewe. Kaka akaniambia, yani ilitokea nini mpaka ikawa hivyo? Mimi nikamwambia kaka ukweli. Nikamwambia nashindwa kuhisi kama ni hicho kitu, siamini. Siamini kwa sababu unajua mpenzi wangu kuna siku aliota ndoto. Ndipo nikaanza kumwambia kaka mwanzo wa ndoto alivyoota Selina, mazingira tulikuwa tumeketi na Selina, wakati tunazungumza na Selina, mpaka alivyoanguka ghafla wakati anataka kumtaja mtu aliyemuona kwenye ndoto. Hapo ndiyo kauli ya mwisho ya Selina. Bro, acha tu. Yaani kaka, ninapokumbuka moyo wangu unauma. Yaani Selina ilikuwa kauli yake ya mwisho. Mimi mpaka nafika hospitalini nilikuwa nimeshika kibanio cha nywele cha Selina. Hakuongea tena tena. Kaka akaniambia pole sana, hata mimi pia siwezi kuamini katika hilo. Ndoto ni ndoto na majibu ya daktari ni ya daktari, ambayo ndio alionyesha chanzo ama shida ama kwa nini kilichotokea mpaka kikapelekea kifo cha Selina. Ila watu wana maradhi pengine wanatembea nayo katika miili, huwezi jua. Pole sana mdogo wangu. Nikamwambia asante. Basi tulilala pakapambazuka, na mimi nikaanza kuyaishi maisha ya hapa kijijini Kigoma. Siku ya kwanza, siku ya pili, hata siku ya tatu, hata siku ziliposonga zaidi napaona pagumu, kwa sababu ni sehemu ambayo nimeondoka kwa muda mrefu, lakini pia ni sehemu ambayo mimi nilikuwa nafanya vitu vyangu. Kukaa hapa sehemu hii sina nachofanya, lakini kwa sababu kuna kitu kidogo ambacho nilikuja nacho hapa, niseme ukweli, nilimpa kakaangu kiasi kidogo cha pesa katika hiki kidogo nilicho nacho. Nilimpa babangu, nilimpa hata mama pia, nilimpa dada, na kiasi kidogo kilichobaki nikasema nitakuwa nacho, kwa sababu sikuona tena mwanga mbele. Nikakata tamaa kabisa, nikasema nakaa na 500,000, nipo hapa kijijini Kigoma, za nini? Wakati hapa naanza upya, nitakula nyumbani bure, naanza kuishi tena. Na mimi hapa kwa nyakati hizi ni mtu mzima sasa. Yani mimi nazungumza Hamisi, mimi tayari nimekaa ni mtu ambaye hata mwili wangu, yani ukiambiwa ni mtu ambaye nakaa nyumbani, aise najionea aibu kweli, kwa sababu hata kakaangu mwenyewe yuko nyumbani, lakini haishi kwenye nyumba hii ya baba. Yani yeye tayari amepewa kisehemu hapa pembeni, yeye kajenga nyumba yake, pamoja ni kwamba ni nyumba ambayo ni ya udongo, lakini tayari yani ameshapiga kidogo hatua, na ndipo hapa ambapo nililala kwake, pamoja ni kwamba ni karibu na mazingira ya hapa hapa nyumbani, lakini najionea aibu kweli kuishi bado mimi nategemea kula hapa nyumbani. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Hamisi kutoka Kigoma. Hamisi anasema safari ya maisha ikaendelea nikiwa hapa Kigoma kijijini kwetu. Huku ni vijijini, yani ni kijijini. Nataja Kigoma lakini ni kijijini sana huku ambapo tupo. Hamisi anasema unajua tena nimekaa nyumbani sasa, nikawa naanza safari zangu za hapa na pale, lakini ni za hapa hapa kijijini. Unajua kutoka tu kwenda kwa washikaji, kwa marafiki zangu, baada ya kuambiwa bwana rafiki huyu yupo. Lakini kote nilipokuwa nikifika walikuwa wananishangaa sana. Wanasema vipi bwana, naona umerudi kijijini. Vipi bwana, mambo yanaendaje? Nikamwambia safi, za mjini huko. Namwambia safi. Aise unawaka, umenenepa. Arusha imekukubali sana. Unajua tena hivi wanaotoka kijijini wanakushangaa, na kwa sababu nilikuwa nimekuja na vingungu vyangu hapa tena, alafu na marashi ya kunukia, basi na hii simu tena, basi hadi nawaka kweli, napendeza. Kwa hiyo Kuna muonekano tu hapa kijijini wakawa wananiona nao, kwa hiyo wananishangaa. Hivyo Hamisi anasema, lakini katika kutoka kwangu siku moja nilikutana na rafiki yangu ule ambaye kwa mara ya kwanza kabisa tulikutana shambani kule. Mara ya kwanza tulikutana shambani akiwa na kaka yake. Kaka yake akawa anaongea maneno makali sana kuhusu mama yangu, sijui kwa nini wao wanalima hawavuni, lakini sisi tukilima tunapata mazao. Yule kaka yake na rafiki yangu akawa anasema, wewe huyo Hamisi mama yake mjanja sana, mama yake ni mtundu mtundu, mama yake ni mchawi, kwa hiyo wana ujanja janja nyingi sana hapa kijijini. Kwa hiyo huyu rafiki yangu nilikutana naye tena, nilikutana naye akiwa na kaka yake, tulikuwa tunapiga stori zetu, kaka yake naye akatokea akasema vipi? Nikamwambia safi bro. Akaniambia vipi bwana, nilisikia sikia bwana unaoa bwana, nikasikia umeoa, nikasikia ukamwacha mchumba wa huku ambaye ulitafutiwa ukaenda kuoa mwanamke mwingine, vipi bwana? Nikamwambia safi, yule mwanamke ambaye nilimuoa, mwanamke ambaye nilikuwa naye amefariki. Akaniambia pole sana, nilisikia bwana kuna mwanamke alikuwepo hapa kijijini, nikasikia sikia tena ukachomoka bwana ukamwacha, wakati alikuwa ni mwanamke wako ukaenda kuoa mwanamke wa mjini. Nikamwambia hapana, huyo kijijini sio kwamba alikuwa wa kwangu, ila ilitakiwa awe wa kwangu kwa sababu alitafutwa na wazazi. Alitafutwa na wazazi na mimi nilikuwa tayari nina mchumba kipindi kile nimeenda kusoma, kwa hiyo haikuwa rahisi mimi kumwacha yule ni mkubali huyu, kwa sababu huyu sikuwa namfahamu na hatukuwa na mahusiano yoyote. Huyo kaka akasema pole sana bwana, hizi ni changamoto bwana, vijana tunakutana nazo. Vipi sasa? Nikaambia ndo nimerejea kijijini, nipo sasa hivi. Akasema da, sema mjini kulikuwa kumekukubali kweli mshikaji wetu, yani ungekaa huko huko tu rafiki yangu, hapa kijijini pagumu. Rafiki yangu akasema wewe usiseme pagumu, huyu atakuwa amekuja na vichenji chenji, si unaona hata alalamiki shida. Kakake akasema itakuwa kweli bwana. Basi hivyo, unajua stori za vijijini tena za mtaani, watu wanazungumza mengi, wa kuniona tena watu wanaongea mengi. Lakini niseme kitu, tangu nimerudi hapa kijijini, yule mwanamke sikumkuta hapa nyumbani, yani yule ambaye nilipaswa nimuoe. Tangu nimefika hapa sijamuona hapa nyumbani, na kwa sababu sikuwa nampenda, hata sikutaka kujua habari zake, hata mama pia sikutaka nimwambie chochote. Siku zikazidi kusonga, mimi tayari nikaanza kuloea, yani kuloea mazingira ya hapa kijijini tayari, na mimi hata zile nguo tayari za nimetoka nazo Arusha, yani nikawa tena naziona za kawaida tu, yani maana tayari nishakuwa wa kijijini sasa, nishakuwa wa hapa hapa. Taratibu niko hapa, lakini vijisenti bado vipo kwa sababu sina pa kutumia. Unajua hapa ni kijijini kabisa, tofauti na mjini utaweza kuona maduka kwa shawishika, ununue hiki ununue hiki. Sasa hapa kijijini huku ni jembe tu, alafu watu huku wanatafuta, wanafanya shughuli kwa mfano kama wakilima, ukipata chakula tunakula, kipo kwenye mzunguko. Labda useme uende Kigoma mjini, huko unaweza kuwa na matumizi makubwa ya pesa, lakini kwa sababu huku ni kijijini, kwa mfano ukitaka mihogo utaipata shambani, ukitaka chakula ni nyie mnalima mtakula. Kwa hiyo matumizi sio makubwa ya pesa. Kwa maana zile pesa nilikuwa nazo na vijisenti vipo, labda useme nikiwa na matumizi ya simu, na sasa nimpigie nani sana, mtu ambaye alikuwa ananifanya niwe busy kuwasiliana naye hayupo tena. Kwa hiyo hivyo tu, labda ni chati na washikaji zangu wa Arusha, wale ambao nilikuwa nasoma nao chuo, nao wana maisha yao. Unajua tena watu wamefanikiwa, watu wameshatoka, mimi pekee ndo nimerudi nyuma. Haya anazungumza kwa uchungu sana Hamisi. Lakini kuna siku moja Hamisi anasema, nakumbuka siku hii, siku moja nilisikia rafiki yangu mmoja, yeye amerejea, jana amekuja kijijini lakini kaja kusalimia. Huyu ni mmoja ya rafiki zangu ambaye nilisoma naye, tulipata naye ufadhili tukasoma wote kule Arusha. Sasa yeye mwenzangu amepiga hatua sana. Amepiga hatua. Yeye tayari anafanya kazi zake. Yeye yuko huko Dar es Salaam.
Yuko zake Dar es Salaam kwa muda mrefu na anafanya mambo yake, ameshafanikiwa sana. Kwa hiyo amekuja Kigoma kusalimia jamaa zake na familia yake. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kuwasiliana naye, akaniambia yupo kaja Kigoma. Basi mimi nikapata nafasi ya kwenda kuonana naye. Huyu rafiki yangu kweli nimeenda kumuona. Aisee, amepiga hatua. Kwanza gari aliyokuja nayo hapa kijijini, nazungumza, yani mtu kaja na gari yake, yani gari ya kifahari sana. Kaja hapa kijijini, kaja Kigoma. Aisee, watu wanamshangaa. Sasa watu tena washaniona mimi pia ni wa huku huku. Yani hawanishangai kama yani sio tena mimi wananishangaa mimi. Upepo umehamia kwa huyu mtu. Yani yeye sasa hivi ndo kijijini unamwangalia. Fulani kaja. Kaja na chuma hilo, yani gari matata. Hamisi anasema huyu mtu nilipata nafasi ya kuzungumza naye. Akaniambia vipi, mbona umechoka hivyo? Nikamwambia acha tu rafiki yangu, kwa sababu tulisoma wote chuo. Akawa anamjua Selina. Anasema vipi mahusiano yenu na Selina? Nikamwambia acha tu, nafikiri kupata taarifa zozote najua, kwa sababu wewe ulienda kufanya shughuli zako kwa Dar es Salaam, lakini habari ni mbaya kuhusu Selina. Mbona muda mrefu Selina alifariki muda mrefu sana. Rafiki yangu alishtuka akasema, we mbona hata tukuwa na taarifa? Nikamwambia pengine labda unajua watu wakimaliza mambo wanasambaratika, hatuna kitu cha kutufanya tuwe karibu tena. Akaniambia ni kweli. Aisee, kwa hiyo ikaweje sasa, mbona hivi na si mlifunga ndoa? Nikamwambia hapana, hatukufunga ndoa, ndo tulikuwa tupo mbioni kufunga ndoa. Akaniambia pole sana. Sasa ni nini ambacho kinaendelea? Shida ilikuwa nini? Nikamwambia aliumwa, ikawa hivi, ikawa hivi. Akasema pole sana. Akaniambia vipi na wewe? Inaonyesha ulipompata Selina ulibweteka, hata kazi kutafuta tena. Nikamwambia acha rafiki yangu, yani nishapambana kutafuta kazi, nimepambana kutembea maeneo mengi, sikufanikiwa kwa chochote kabisa. Akaniambia Hamisi, unajua wakati mtu anazaliwa, yani wakati wewe unazaliwa unakuwa huna ubaya na mtu yoyote kabisa, lakini utakapoanza kuishi katika dunia hii, hii dunia ina watu wabaya sana. Unajua Hamisi, nimekusikiliza ulivyonielezea, wewe ni mtu yani wa bahati mbaya, bahati mbaya tu. Yani inaonyesha wewe ni mtu kama vile wa mikosi mikosi, yani wa kukosa wa kukosa tu, wa kukosa wa kukosa tu. Tangu umenielezea mara kikaenda kikarudi, sijui ukaja mchumba wako akakataliwa, sijui yani una vitu vingi vya kukosa kosa. Lakini naamini mtu anapozaliwa hazaliwi na mikosi yoyote. Yani unapozaliwa wewe huna ubaya, wabaya tunawakuta hapa hapa duniani. Nikamwambia una maana gani kusema hivyo? Rafiki yangu akacheka sana. Akasema mafanikio wakati mwingine vitu unavyoviona, usione watu wanatembelea magari, usione watu wanapiga hatua kwenye maisha, ni watu wamejiweka vizuri. Yaani ukikaa kijingajinga hapa mjini, ukienda mjini afu ukajisahau ukakaa kijingajinga, huwa kuna watu wapo kwa ajili ya kuwarudisha wenzao nyuma. Taratibu nikaanza kumsikiliza kwa makini, anaongea kitu gani huyu? Nikamwambia kivipi? Akaniambia uelewe, yani katika maisha wewe unapambana sana, lakini kuna watu wanatokea kwa ajili ya kukurudisha nyuma, yani wakucheleweshe. Yani wao wapo kwa ajili ya kuchelewesha wenzao. Unavyonielezea mambo yako ni kama vile kuna mtu anakuchezea. Nikamwambia kivipi? Ni nani? Akasema una maswali mengi ya kivipi? Ya kivipi? Ina maana wewe vitu hivi utakuwa uvijui kabisa. Ngoja nikwambie kitu. Unaniona mimi? Nikamwambia ndio. Mimi haikuwa rahisi. Yaani ndio tunapambana, tumesoma kabisa. Yanapokuja mambo haya usomi unaweka pembeni. Lazima ujiweke vizuri kwa sababu hujui mbaya wako nani. Kila mtu waga anaenda sehemu zake kupambana. Nikamwambia, oh, unataka kumaanisha? Nikamwambia lazima uamini kuwa uchawi upo.
Nikamwambia kwa maana mimi kuna uchawi nimefanyiwa? Mtu akaniambia ndio, kwamba wewe kila unachokitaka kufanya cha kukutoa kwenye maisha unarudi nyuma. Ukitaka upige hatua anakurudisha nyuma. Ona sasa, nilikuwa nasikia unamiliki mgahawa mkubwa Arusha. Mtoto ule wa Kichaga nasikia anapambana tena. Nilikuwa nasikia Mchaga wa huko sijui Kibosho wanapambanaji wale. Yule mtoto alikuwa anakutoa kimaisha kabisa hivi hivi, mtoto wa Kichaga yule, mchezo. Lakini ona sasa umerudi sifuri. Nikasikia kila kitu ukarudisha. Nikamwambia vingine umejuaje, na mbona ulisema hujui hata kwamba Selina amefariki? Mtu akaniambia nikwambie kitu. Yaani wakati mwingine binadamu anakunyima chakula lakini sio maneno. Mimi nimekuja hapa kijijini, lakini stori zako mimi nimeshazijua, nimeambiwa sema hapa. Nilikuwa nataka nikusikie tu ukiniambia mwenyewe, si vyema sana mimi nikaanza kuropoka. Lakini vingi nimevijua hapa kijijini nilivyokuja, sio kwamba nilikuwa najua. Pole sana. Nikamwambia asante. Sasa unanisaidiaje na mimi nifanane kama wewe, niwe kama wewe, na haya mamikosi manini yaondoke? Pamoja na kwamba sitaweza kumrudisha Selina wangu, siwezi tena, lakini unanisaidiaje? Siwezi kukaa hapa kijijini tena, najisikia vibaya, alafu nina aibu sana. Akaniambia usijali, mimi nitakusaidia kitu. Nikamwambia nakusikiliza. Akaniambia huku huku Kigoma mimi kuna mtaalamu wangu, na hata hivi nimekuja kusalimia, lakini nimekuja kumpa shukrani huyo mtaalamu wangu. Kuna kitu amenisaidia sana kwenye maisha yangu. Naamini hata wewe atakusaidia kitu, atakusaidia, utajua tu. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Nikamwambia mtaalamu? Akaniambia ndio, mtaalamu. Yani nikamwambia yani mganga yupo huku Kigoma, amenitoa sana mimi, amenisaidia. Uko tayari twende? Nikamwambia nikienda atanisaidia? Nikamwambia bila shaka, hata ukitaka kujua kwa nini unayapitia haya atakwambia, atakutazamia, yuko vizuri sana. Nikamwambia lini twende? Akaniambia wewe tu, wewe tu, lakini fanya mpango iwe mapema sana kwa sababu sina muda mrefu hapa. Nikamwambia wewe unaenda lini? Akaniambia mimi naenda kesho, sijajua wewe sasa. Nikamwambia basi natamani kesho twende wote. Akaniambia sawa, tutaenda. Uko tayari lakini? Nikamwambia ndio. Wewe ni mwanaume, wewe ni mshikaji wangu. Sisi wanaume tuna kifua. Sio nakupeleka alafu nakuja kusambaza kwa kijijini, bwana usimuone mshikaji yuko vile bwana. Mambo yake ni hivi na hivi. Mimi nitachukia. Uwe na siri. Nikamwambia hamna shida. Hamisi anasema, nikamwambia rafiki yangu natamani kumjua huyu mtu anayenifanyia haya mambo. Yani mimi narudi nyuma tu, mimi nakuwa ni mtu wa fungu la kukosa, na mpaka Selina wangu akafa katika mazingira mimi hata ambayo siyajui. Mtu akaniambia usikonde, yani vyote hivi mwanangu utavijua vyote. Jamani fundi, huyo mzee ni kiboko. Nikamwambia poa, kesho kukuche tu. Akaniambia poa, tukutane kesho. Hamisi anasema mimi nikarejea nyumbani, nikajiandaa vizuri kwa ajili ya hii siku, na kweli Mungu alisaidia paka pambazuka, na mimi nikaenda kukutana na rafiki yangu. Safari ikaanza mpaka kwa huyu mtaalamu. Hamisi anasema nilipofika tu rafiki yangu akamwambia, huyu ni rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu sana, ana matatizo, naomba umsikilize. Basi Hamisi anasema mimi nikazungumza kila kitu nilichokutana nacho kwenye maisha yangu. Huyu babu, maana ni babu mtu mzima sana, akaniambia kuna kitu ambacho nakiona, hicho kitu kimesababishwa na mtu wa nyumbani kwenu. Nikamwambia nani huyo? Akasema hapana, Mimi siwezi kutaja, lakini huko tayari kumjua? Hamisi anasema ndiyo, rafiki yangu yuko hapa pembeni, ananitazama, ananiambia unasikia? Unasikia Hamisi? Nikamwambia sasa babu unanisaidiaje? Akaniambia mimi nataka nikusaidie. Unataka kumjua ama unataka tu usaidikike, utoke kwenye matatizo? Nikamwambia vyote kwa pamoja. Akaniambia sasa mimi nitakupa dawa. Nitakupa dawa ambayo utakachokiona na mtu huyo utamuona. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo akaniambia pia kingine utakachokusaidia mimi nitakupa pia na dawa zingine kwa ajili ya kukuweka sawa sasa, alafu utabidi uende mbali kabisa na huyo mtu utakayemuona. Yaani nitakapokupa hii dawa hauna haja ya kurudi tena kwangu. Wewe nenda mbali kabisa, eneo lingine kabisa, ukaanze upya, na kila utakachokigusa utafanikiwa, kwa sababu mtu huyu utakuwa umemuona, na kama umemuona hata kufanya chochote, lakini uende mbali, uondoke kabisa, usikae hapo tena. Hamisi anasema nikashtuka, maelekezo na dawa kila kitu akanipa. Akasema sasa huyu mtu utamuona kwa njia ya ndoto, na utakapomuona nimekwambia ondoka kabisa, uende mbali. Hamisi anasema nina mashaka, lakini nina hamu kweli ya kujua kitakachoendelea. Nikitazama time yangu imesonga mbele sana, mambo mengi Hamisi natamani tuweze kuyasikia. Ni simulizi tamu ya kusisimua, imebeba mafundisho makubwa sana. Mimi time yangu imesonga sana mbele, natamani kesho tuje hapa. Pengine kesho inaweza ikawa ndio siku ambayo tunakamilisha simulizi. Hamisi atamuona nani na hatua gani atakazozichukua? Natamani kesho tukutane hapa mapema kabisa kama kawaida yetu, tuweze kusonga mbele na safari Hamisi kutokea Kigoma. Tunasema Hamisi kutoka Kigoma kwa sababu katokea Kigoma na sasa yuko hapa Moshi, na tunatamani pia kumsikia. Pengine kesho tukamsikia live kabisa Hamisi kupitia 98.7 Banana FM. Kwa wewe ambaye hukusikiliza sehemu ya jana ya simulizi hii, juzi na siku zilizopita za nyuma, kwa sababu kesho tunakamilisha, pengine hata leo kuna mtu labda yuko busy kupata nafasi ya kusikiliza, basi tayari simulizi hizi utazipata pale kwenye akaunti yetu ya YouTube. Ukiandika tu Kijumbe Simulizi pale YouTube, ukiandika Kijumbe Simulizi, basi utakutana na episode zote za kumuhusu Hamisi, yani maanisha sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya leo ya 9 utaikuta pale. Wewe utakachokifanya utakuwa unasikiliza tu.